Positive focus. Nauliza, msingi wa kusema nitakuwa msaidizi wako na si mshindani wako ni nini? Kuna mtu amemwambia kwamba kuna mtu ashai kutaka kuwa makamu wa rais? Maana si ndio wanagombea kwa mtindo huu, tutakuja kufafanua baadaye. Anataka kuwa mshindani wa rais. Na kwa nini uweke hiyo line kwenye maiden speech yako, kwenye hotuba yako ya mwanzo, kwamba mimi nitakuwa msaidizi wako, sio mshindani wako? Hoja ya ushindani inatoka wapi? Sijui kama naelewa vizuri. Hoja ya ushindani inatoka wapi? Nitakupa mfano. Mimi nimemwona Rais Mama Samia Suluhu Hassan na msaidizi wake Philipo Isdori Mpango. Sijawahi kuona kwa hali ya kawaida Mheshimiwa Mpango akitaka kushindana na rais. Hata sisi wananchi tukaona ndio linakuwa swala, mshindani wake, mshindani wake. Haijakuwa hoja. Makamu wa rais hufanya kazi zake kwa namna atakavyoagizwa na rais. Sasa mimi nakutuma wewe kazi, unakuwaje mshindani wangu? Sijui mnanielewa? Sijui mnanifuatilia vizuri? Moja. Haya, mimi nimefanya kazi na Rais John Pombe Joseph Magufuli, makamu wa rais akiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Utamaduni ni ule ule, sheria na katiba ni ile ile. Sijawahi kuona Mama Samia akitaka kushindana na Magufuli. Ninakumbuka unyenyekevu wake, na ukumbuka unyenyekevu wake, na ukumbuka vizuri. Walikuwa kila siku wanatuhutubia kama kuna masuala, unamwona Mama Samia hata akisimama anazungumza, unauona unyenyekevu wake. Kwa sijaona element ya mashindano, sijaona. Lakini mimi pia nimefanya kazi na Mzee Kikwete. Ehe, na Mzee Kikwete. Na kwa Mzee Kikwete nimeona akiwa na makamu wawili, Mheshimiwa Gharib Bilal na Mheshimiwa Ali Mohamed Shein. Nimesimamia kazi moja ya Mheshimiwa Gharib Bilal, yani mimi mwenyewe moja kwa moja. Nimeona alivyokuwa mnyenyekevu, mpole sana, anazungumza kwa sauti ya chini, si kama nielewa vizuri. Ehe. Sijaona Mheshimiwa Gharib Bilal akiwa mshindani, yani natafuta hoja, natafuta precedency of the statement, natafuta msingi wa hoja wapi? Si kama unanipata vizuri. Ehe, haya, tuende kazi. Mimi nimefanya kazi na Mzee Kikwete, makamu wake akiwa Ali Mohamed Shein. Huyu nimefanya naye kazi moja kwa moja. Na mara nyingine tumesafiri pamoja mpaka nje ya nchi, mimi nikiwa sehemu ya wataalamu, unielewa? Namkumbuka Mzee Shein ana sauti yake fulani, kama nilivyosema, mambo lazima yaende, kwa sawa, Mheshimiwa Rais, yaani hivyo. Nakumbuka unyenyekevu wa yule mzee. Nimemwona yule mzee unyenyekevu wake mpaka kwenye vikao vya kamati kuu ambapo mimi nimeshiriki na yeye akiwa mjumbe makamu mwenyekiti Zanzibar. Hapo nyuma tumepata makamu wa rais wawili. Tunanifahamu? Kwa nani? Kwa Mzee Mkapa. Wa kwanza Omar Ali Juma. Hivi kuna mtu anamkumbuka yule mzee? Mpole, mzee fulani mweusi hivi, mpole, si mtu wa mambo mengi. Alafu baadaye akaja Ali Mohamed Shein. Nauliza, hii hoja imesemwa leo kwenye speech ya mwanzo ya mgombea mwenza kuhusu kushindana, inatoka wapi? Inatoka wapi? Inatoka wapi? Shika hilo neno, inatoka wapi? Kuna kushindana kati ya makamu wa rais.
Na rais wake kuna kushindana. Nikamwambia hicho, mimi nilisikiliza neno kwa neno zile hotuba. Inawezekana wakakasirika viongozi wangu, msikasirike, mimi ni mwana CCM na haki ya kuweka mawazo yangu hadharani, na kama mna hoja za kunijibu mnaweza mkajibu na kufafanulia umma. Kunijibu mimi, kufafanulia umma ili umma unufaike na hoja zenu. Kusema tu pale katiba ilifuatwa, katiba ilifuatwa, katiba ilifuatwa, katiba ilifuatwa, mkutano mkuu ndio ngazi ya mwisho. Hayo sio majibu, ni majibu mepesi kwa hoja nzito ambazo zimetolewa. Majibu mepesi kwa hoja nzito ambazo zimetolewa. Haipendezi. Chama chetu kina utajiri wa maarifa ya kufafanua mambo haya, lakini kwa sababu tumeamua kwenda nginja nginja kwa mtindo huo, mimi sina tatizo, lakini mnatoa taswira mbaya mno kwa umma, and particularly when mgombea wa chama ni mama yetu. Sasa mara nyingi wa mama si watu wanaweza kuwa na hulka za kiimla, lakini kama tunaweza tukaenda na uamuzi bila kufafanua, bila kutoa majibu na tukasonga mbele, hata kama watu wengine wamesema kuna tatizo, hiyo ndio imla yenyewe. Imla Kiingereza udikteta. Sasa mtu asiruke hapo, nimefafanua imla, kuna jambo, fafanua, tusonge mbele. Ehe, huwezi kufafanua, liache, ama unaweza kufafanua, songa mbele. Hoja imetolewa, halafu wewe hutaki kufafanua, unasonga mbele, unatupuuza wote. Hiyo imla. Na chama hiki kilipambania uhuru wa Tanganyika na baadaye mapinduzi ya Zanzibar na baadaye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kipekee ulimwenguni ili kuondoa imla. Sasa viongozi wao wanasema katiba, katiba, haya fine, sio tatizo. Kwa mimi nataka kusema leo sijasikia maajabu. Mimi sikuona maajabu leo hii, maajabu kwamba katika miaka 5 unajua kitu kinasema mpaka unasisimka mwili, unasema hii, ai. Unajua katika miaka 5, kwa sababu ndio mara ya kwanza tunafanya, tutakwenda kwenye kampeni kweli, but this is the maiden speech baada mmechukua fomu.